Mwanariadha wa nchini Kenya Eliud Kipchoge amefanikiwa kumaliza mbio za kwanza za Marathon chini ya masaa 2 huko Vienna, Austria Jumamosi hii. Kipchoge mwenye umri wa miaka 34 amekimbia mbio hizo za kilomita 42 kwa kutumia saa 1 dakika 59 na sekunde 40. Hiyo ni rekodi ya kwanza katika historia ya mbio hizo. Mbio hizo hazikuwa rasmi hata hivyo, na zilidhaminiwa na kampuni iitwayo Ineos. Ziliandaliwa ili kuvunja kikomo cha mbio hizo ambazo zimezoeleka kumalizika katika masaa 2. Zilikuwa zimepewa jina la Ineos 159 Challenge. Pamoja na kufanikiwa, hatua hiyo haitahesabika kama rekodi ya dunia. Pia Ineos haijawasilisha ombi hilo kwa shirikisho la riadha duniani IAAF kujaribu kuirasimisha rekodi hiyo. Kipchoge hakuwa akishindana na mtu, bali alikuwa akifuatana na wakimbiaji wengine 7 wakiwemo wanariadha wa zamani wanaoshikilia rekodi za Olympic na dunia ili kumsaidia kufanikisha rekodi hiyo. Katika mbio hizo, Kipchoge alikuwa akilifuata gari, kitu ambacho kwa sheria za IAAF hakiruhusiwi. Baada ya kumaliza mbio hizo, Kipchoge alikumbatiwa na mkewe Grace katika ule mstari wa mwisho. Watu mbalimbali wakiwemo mastaa wa nchini Kenya wanampongeza mkimbiaji huyo kwa kufanikiwa kuweka rekodi hiyo ya dunia.